Yes, Buchosa Online TV katika michezo leo inakuletea taarifa moja nzuri kabisa kwa mashabiki wa Arsenal, ambapo Arsenal rasmi wameweza kutangaza ambavyo amesajiliwa mchezaji wao mpya ambaye anaitwa Viktor Gyokeres kutoka klabu ya Sporting Lisbon au iite Sporting CP, ambao walichukua ubingwa wa ligi kwao huko nchini Portugal au Ureno. Yes, Gyokeres alikuwa mfungaji bora katika ligi hiyo, lakini pia alikuwa mfungaji bora katika UEFA Champions League msimu uliopita. Viktor Gyokeres ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa na alikuwa anaonekana moja kwa moja katika mazungumzo ya muda mrefu ambao yalikuwepo kati ya Arsenal na klabu hiyo ya Sporting Lisbon yaliweza kukamilisha, na ambavyo tunashuhudia mpaka sasa hivi Viktor Gyokeres, tayari taarifa zilizopo ni kwamba mazungumzo yote ya pande mbili yamekwisha kukamilika. Kilichobaki, timu ya Sporting Lisbon imeweza kuthibitisha kuwa Viktor Gyokeres anasafiri kuelekea nchini Uingereza, London, kujiunga na klabu yake mpya ya Arsenal, ambapo wanakwenda kufanya medical check up kwa upande wa mchezaji huyo mpya katika klabu hiyo ya Arsenal, ambavyo mpaka sasa hivi uongozi wa klabu ya Arsenal umeweza kutambulisha baadhi ya wachezaji wengine ambao wamekwisha kuwasajili, lakini Viktor Gyokeres bado hajatangazwa rasmi, ingawa tayari here we go, imekwisha kutolewa tamko rasmi kwenye vyombo mbalimbali maarufu vya habari, ambapo wamedhihirisha kabisa ni mchezaji mpya wa klabu ya Arsenal, na masaa 24 yajayo Viktor Gyokeres anakwenda kufanyiwa medical pale nchini Uingereza, London. Kana pia jezi nambari atakayovaa ameweza kuchagua kuanzia namba 1 mpaka 4, hataki namba 9 wala namba 14 kama wengi walivyokuwa wanadhania. Yes, wachezaji wengine ambao wamekwisha kutangazwa rasmi, ambapo ni wachezaji wa Arsenal rasmi na wamekwisha kutangazwa kwenye kurasa zote za mitandao ya kijamii ya klabu hiyo ya Arsenal ni pamoja na mchezaji kutoka klabu ya Chelsea, goalkeeper ambaye anaitwa Arrizabalaga, Kepa Arrizabalaga. Yeah, mchezaji mwingine naye anatoka Chelsea anaitwa Noni Madueke, lakini pia mchezaji mwingine aliyesajiliwa na klabu hiyo ya Arsenal anaitwa Zubimendi kutoka klabu ya Real Sociedad pale nchini Uhispania. Yes, mchezaji mwingine anatoka klabu ya Valencia anaitwa Cristhian Mosquera, naye ameweza kutangaza rasmi kama mchezaji mpya wa Arsenal ambaye anacheza katika nafasi ya ulinzi wa kati, yani center back. Yes, mchezaji mwingine ambaye amesajiliwa na klabu ya Arsenal anatoka katika klabu ya Brentford anaitwa Norgaard, naye ni kiungo huyo. Yes, ni baadhi ya wachezaji ambao mpaka sasa hivi rasmi wamekwisha kutangazwa kama wachezaji wapya wa klabu hiyo ya Arsenal. Lakini Arsenal bado wako kwenye mazungumzo ya chini kwa chini na mchezaji kutoka klabu ya Crystal Palace anaitwa Eberechi Eze, ambapo walianza kuonesha kumhitaji mchezaji huyo muda uliopita siku za nyuma kidogo, lakini mpaka sasa hivi hakuna taarifa muhimu zaidi ya zile za awali. Yes, msikilizaji, asante, bye bye.